بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Katika majlisi iliyopita tukiwa tunaendelea na kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, tulihitimisha kusoma zaka ya mifugo, tukataja utaratibu wa Uislamu katika zaka ya mifugo inayotolewa zaka kuanzia ngamia. Tukaona kwamba ngamia wanapofika watano na kuendelea wakazungukwa na mwaka, tayari ni kiwango ambacho anayemiliki idadi hiyo anatakiwa atoe zaka kwa utaratibu tuliouona. Tukazungumzia kadhalika zaka ya ng'ombe, kwamba ng'ombe wanapofika 30 na kuendelea wanatakiwa watolewe azaka. Tukazungumzia kadhalika zaka ya mbuzi na kondoo, na hawa wanapofika 40 ndio kiwango cha mwanzo cha kuanza kutolea azaka. Na kila aina ya mnyama katika hizi aina tatu tulizozitaja au nne, tumeeleza utaratibu kwamba idadi hii mpaka idadi hii kinatolewa hiki, na ikifika idadi hii makadirio ya ujumla ni haya. Kwa hiyo leo katika mwendelezo huo tunaanza kipengele cha nne. Qala almas'alatu rabi'a, kipengele cha nne, fi alkhultati fi bahimati alan'am, ni kuhusiana na kuchanganya katika mifugo. Hapa ndio tunapata upenyo wa kuzungumzia zakatu shuraka, zaka ya watu wanaoshirikiana katika mali. Hapa unazungumziwa ushirika kwenye aina moja ya mali ambayo ni mifugo, lakini hii itatufungulia mlango kuangalia pia watu wanaoshirikiana kwenye aina mbalimbali za biashara. Mmefungua biashara mko wawili, mko watatu, iwe inaitwa kampuni au jina jingine lolote, lakini kuna share zaidi ya share ya mtu mmoja. Mmeanza pamoja, mwaka umezunguka, mali imechanganyika, kama ni pesa imechanganyika, labda tuna milioni 50 zimechanganyika hizi, zako kadhaa na zangu kadhaa. Biashara imezungukwa na mwaka, tunatakiwa tutoe azaka. Tunapokuwa washirika tunatoa katika utaratibu gani? Tutakuja kuliona baada ya kumaliza mlango huu na kile ambacho kinaelezewa kuhusiana na wale wanaoshirikiana kwenye mifugo. Qala wa hiya ala nawain, na kushirikiana au kuchanganya mifugo inayomilikiwa na zaidi ya mtu mmoja kuko aina ngapi? Aina mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza inaitwa khaltatu a'yan. Qala wa hiya an yakuna al-malu mushtarakan bayna ithnayn fi al-milki musha'an bainahuma lam yatamayaz nasibu ahadihima 'an al-akhar. Khaltati a'yan ni kule kuchanganyika kwa mali yenyewe kiasi ya kwamba huwezi kusema hiki ni cha fulani na hiki ni cha fulani. Ule umiliki umetawanyika baina yao kiasi ya kwamba huwezi kugawa fungu la fulani na fungu la fulani. Akatoa mfano wa khaltatu a'yan. Qala wa takunu khaltatu al-a'yan bil irthi, na kule kuchanganyika kwa mali kunakuwa kwa kurithi. Mfano mzee wenu alikuwa na mbuzi 500 mfano, amefariki, wale mbuzi inakuwa mali yenu nyinyi warithi. Tujalie mko warithi wawili, watatu au wanne. Tayib, Tunachoweza kujua ni idadi kwamba katika hawa mbuzi 300 huyu ana 20, lakini ni wapi hao 20? Ukimwambia toa 20 wako anawajua? Sababu bado hatujammegea fungu lake, ana ile namba tu kwamba katika hawa mbuzi 50 wangu mimi 10. Kwa hiyo hii ni mali inaitwa iliyochanganyika kiasi ya kwamba huwezi ukatoa fungu la mwingine. Inatokea kwa kurithi. Watakunu bishira, na inaweza ikatokea kwa namna ya kununua. Mmejichanga watu wawili mkanunua nyumba, labda nyumba mmenunua hii milioni 100, mmelipa ile hela, lakini ukisema upande upi ni wa nani, inawezekana isijulikane. Hii nyumba yote ya kwenu, hamjafikia utaratibu wa kugawana kwamba nusu ya huku ya kwako, nusu ya huku ya kwangu. Umiliki wenu umeenea katika ile mali. Hii aina ya kuichanganya mali inaitwa khaltatu a'yan, kuchanganyika kwa ile mali yenyewe. Na hapa tunazungumzia kwa upande wa mifugo, twende pamoja. An-naw'u thani, aina ya pili ya kuchanganyika au kuchanganywa kwa mifugo ni khaltatu awsaf, ni mchanganyiko kwa mujibu wa sifa. Hii inakuwaje? Qala wa hiya an yakuna nasibu kulli wahidin minhuma au kulli minhuma mutamayizan ma'rufa wa yajma'u bainahuma aljiwaru faqat. Khaltatu awsaf ni ile kuwa fungu, idadi ya kila mmoja katika hao wanaoshirikiana inajulikana. Kwa hiyo kinachowakusanya hawa wanyama au hii mali ni ule ujirani au kuwa pamoja. Labda mimi na wewe, mimi nina ng'ombe na wewe una ng'ombe, lakini ng'ombe wetu wanakwenda malishoni pamoja, labda wanachungwa na mtu mmoja. Lakini tukisema leo chukua wako, unawajua wako, nichukue wangu na mimi wa kwangu nawajua. Lakini kwa mtu mwingine akiwaona anaweza akahisi hili kundi lote ni la mtu mmoja, vile walivyochanganyika. Hii inaitwa khaltatu awsaf. Tayib. Qala wa hiya binawaiha, na hii khalta huku kuchanganya kwa aina zake zote mbili, iwe ni a'yan au awsaf, tusayiru almalaini almukhtalitaini kalmali alwahid. Huku kuchanganya kuna kufanya hizi mali mbili zilizowekwa pamoja kama vile ni mali moja. Idha kana majmu'u almalaini nisaban, pale ambapo mkusanyiko wa mali zote hizi mbili zinaifanya idadi ifikie kiwango cha kutolewa zaka. Wa an yakuna alkhalitani min ahli wujubi zaka, lakini pia la kuangalia hapa wale waliochanganya mali zao, ili hizi mali zilizochanganyika zihesabiwe ni mali moja, wawe wote wawili ni watu ambao ni wajibu kutoa zaka. Inawezekana wewe ni Muislamu umeshare mali na yule ambaye si Muislamu, hapa itakuwa tofauti. Lakini unapokuwa umeshare na Muislamu mwenzako, hii mali iliyochanganyika inahesabika kama vile ni mali moja. Qala falau kana ahaduhuma kafira, law atakuwa mmoja kati ya hao wawili au zaidi ya wawili si Muislamu, kafiri, la tasihhu alkhalta, huu mchanganyiko kwenye zaka si sahihi, wala tuathir, wala hauna athari katika zaka. Bimaana wewe utabaki na lile fungu lako, kama litafikia kiwango litatolewa zaka. Qala wa an yashtarika almalani almukhtalitani, lakini pia katika masharti ya kuangalia ni ile mali au mali mbili zilizochanganywa ziwe zinashirikiana. Tunazungumzia mifugo ya watu wawili na kuendelea iliyochanganywa iwe inashirikiana fil marahi. Almarahi ni mashukio au zizi, yani kama ni ng'ombe wote wanalala zizi moja. Wayashtarika fil masrahi fayasrahna jami'an, na wawe wanashirikiana kwenye malisho, wanakwenda kula pamoja. Wayarji'na jami'an, na wanarudi pamoja. Qala wal mahladhi wal mar'a wal fahli fayakunu fahlu ad-darabi wahidan mushtarikan laha jami'an, lakini pia wanashirikiana kwenye kukamuliwa, kwenye malisho.
Hata yale mabeberu ambayo ni ya kuwapanda wa kike ndio hayo hayo, wanashirikiana wote hawa waliochanganya, kiasi ya kwamba ukiwaona utahisi ni wa mtu mmoja, hakuna kinachowabagua. Zizi moja, malisho ndio hayo hayo, utaratibu wa kukamuliwa ni huo huo mmoja. Qala fa idha tawafarat hadhihi shurutu asbaha almalani kalmali alwahid bita'thiri alkhalta. Yanapotokea haya masharti yote yakapatikana, hizi mali za watu wawili inakuwa ni kama vile ni mali moja, kwa kuwa tayari imeshaathiriwa na ule mchanganyiko. Kwa hiyo itatolewa zaka kwa utaratibu kwamba hii ni mali moja. Sasa mwisho wa siku katika mahesabu, kama wataamua kuja kugawana, ina maana kile kilichotoka kama zaka kitawaathiri wote. Kwa hiyo cha kuangalia zaidi ni haya masharti, kwamba hizi mali za watu wawili inakuwa ni mali moja. Kama itakuwa imefikia fungu inatolewa zaka. Labda mimi nina 10 na wewe una 10, tumechanganya mbuzi 20 bado. Lakini mimi nina 30, wewe una 20, tukawachanganya kiasi ya kwamba haya masharti yamepatikana. Mwaka unapozunguka hao mbuzi wanatolewa zaka ya mali hii, zaka ya mali moja. Kwa sharti la kwanza, inapokusanywa hii mali ya watu wawili au hii mifugo ya aina moja ya watu wawili, iwe imefikia kile kiwango kinachozingatiwa shar'an, kwamba mifugo ikifika kiwango hiki inatolewa zaka. Sharti la pili, wote wale walioshirikiana wawe ni watu ambao ni wajibu kwao kutoa zaka, ni maana wote ni Waislamu. Lakini pia hii mifugo iwe inashirikiana katika zizi, katika malisho, inatoka pamoja, inarudi pamoja, kama kukamuliwa pamoja, pakitafutwa dume la mbegu ni moja kwa ajili ya mifugo yote, au hata kama litakuwa zaidi ya moja linatumika kwa mifugo yote. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, la yujma baina mutafarriqin wala yufarraqu baina mujtami'in, haifai kufarikisha au haifai kukusanya mifugo iliyofarikishwa au kufarikisha mifugo iliyokusanywa. Tutakuja kuona maelezo yake kwa kina. La yujma baina mutafarriqin, haikusanywi mifugo ambayo asili yake haikuwa pamoja, wala yufarraqu baina mujtami'in, wala haitenganishwi mifugo ambayo asili yake ilikuwa pamoja. Kuna watu wanafanya hizi hila kwa ajili ya kukimbia zaka, na tutakuja kuelezea kwa mifano kabisa ipo hapa. Qala khashyata sadaqa, Mtume anasema watu wasifanye hivyo kwa ajili ya kukimbia kutoa sadaka, kutoa zaka. Qala wama kana min khalitaini, na ile mifugo ambayo imechanganywa ni mali ya watu wawili, fa innahuma yatarajaani bainahuma bisawiya, kile kilichotolewa kama zaka katika mahesabu watagawana sawa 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 sawa, kwa maana kwa mujibu wa idadi ya kila mmoja kwenye ile mifugo, yani kama vile watagawana kwa asilimia. Qala falkhaltatu tuathiru fi ijabi zakati wa fi isqatiha, kule kuchanganya mifugo kunaathiri ima katika kuwajibisha zaka au katika kuondosha uwajibu wa zaka. Qala wadhalika fi bahimati lan'ami khassa duna ghairiha, na hii ni katika mifugo tu tofauti na mali nyingine. Kisha akatoa mfano wa kukusanya wale ambao hawakuwa pamoja au kuwatenganisha wale waliokuwa pamoja, jambo ambalo limekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa mithalu aljam'i baina almutafarriq, ili tuelewane na tuipate vizuri maana ya hadithi, mfano wa kujumuisha wanyama ambao hawakuwa pamoja. Qala ashkhasun thalatha, tutoe mfano wa watu watatu. Kullu wahidin minhum yamliku 40 min alghanam, Kila mmoja anamiliki mbuzi wangapi? 40. Maanake kila mmoja anatakiwa atoe mbuzi mmoja. Tukiwakusanya hapa tuna mbuzi watatu, eh? Huyu mwenye mbuzi 40 na huyu 40 na huyu 40. Tukichukua zaka ya mbuzi kwa huyu mmoja, kwa huyu mmoja, kwa huyu mmoja, kwa hiyo tutakuwa na mbuzi watatu wa zaka kwenye mbuzi 120 wanaomilikiwa na watu watatu tofauti. Tayib. Qala fajami'uha 120, jumla ya mbuzi wote hawa wanaomilikiwa na watu watatu ni mbuzi 120. Na mnakumbuka kwenye zaka ya mbuzi kuanzia 40 mpaka 120 mbuzi wanaomilikiwa na mtu mmoja, unatoa mbuzi huyu mbuzi mmoja, kuanzia mbuzi 40 mpaka 120. Kama ni mali yako wewe unatoa mbuzi mmoja. Sasa alichokataza Mtume ndio tunapata picha yake hapa. Tuna watu watatu, kila mmoja ana mbuzi 40. Maanake wakitoa mmoja mmoja tutapata mbuzi watatu wa zaka. Wanachofanya sasa, anaendelea kusema falawi tabarna kulla wahidin liwahdihi lawajaba alaihim thalathu shiyah. Hawa watatu kila mmoja tukimzingatia kwamba anajitegemea na mbuzi wake, tutapata mbuzi watatu wa zaka. Lakini idha jama'na alghanam kullaha fala yakunu fiha illa shatun wahida. Lakini kama tutawakusanya hawa wanyama wote, mbuzi wote hawa wawe 120, ionekane kama ni mali moja, maanake tutapata mbuzi wa zaka mmoja tu. Fahuna, katika sura kama hii, jama'u baina mutafarriqin, hawa watakuwa wamewakusanya wanyama ambao hawakuwa pamoja, lialla yajiba alaihim thalathu shiyahin bal wahida, ili isiwe wajibu kwao kutoa mbuzi watatu, na hatimaye watatoa mbuzi mmoja. Kwa inawezekana watu wakafanya hiyo hila, mwaka umekaribia kuisha, hebu tukusanye mbuzi wetu, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa suat au jubat, mawakala wa kutoka Baitul Mal ambao wanatumwa kwenda kufanya mahesabu kama maudit, na kuchukua kile kiasi cha zaka, kwamba wewe unamiliki nini, 1 2 3, zaka yako ni hii. Sasa kuna watu walikuwa wanafanya hii hila kwamba mwezi ujao watakuja wale jamaa, sisi tuko tatu, tuko majirani hapa, hata kama mbuzi wetu hawachanganyiki, hebu tuweke pamoja. Akija tunamwambia sote ni washirika kwenye hao mbuzi. Kwa hiyo atakachofanya atatoa mbuzi mmoja. Hapa inakuwa mmeikimbia zaka. Mtume akalikataza hilo, La yujma baina mutafarriqin, yani khashyata sadaqa, haifai kukusanya mbuzi ambao hawakuwa pamoja au mifugo ambayo haikuwa pamoja kwa ajili ya kukimbia utoaji wa sadaka. Qala wa mithalu tafriqi baina mujtami', na mfano wa kutenganisha wanyama ambao walikuwa pamoja pia kukimbia hiyo zaka. Shakhsun indahu 40 shatan, mtu ana mbuzi 40, mtu mmoja ana mbuzi 40. Fa idha alima bi maji'i al-amili, anapopata taarifa kwamba yule mtumishi wa Baitul Mal ambaye anapita kukusanya zaka anakuja, farraqa bainaha, anatenganisha hawa mbuzi 40. Kwa vipi? Mfano, faja'ala 20 minha fi makan wa 20 fi makanin akhar, 20 labda atawacha kwenye zizi lake, 20 atamtafuta hata ndugu yake, kana hawa mbuzi kidogo, nitakuja kuwachukua baada ya mwezi. Kwa hiyo anayepiga mahesabu akija anakuta mbuzi 20, hata akienda kule kwingine anakuta 20, hamna zaka. Kumbe asli ilikuwa ni wanyama wa mtu mmoja, amewafarikisha ili aikimbie zaka. Qala, kitakachotokea anasema, fala yukhadhu alaiha zakatun liadami bulughiha nisab mutafarriqa. Hivyo basi mkusanyaji wa zaka hatachukua zaka kwenye mbuzi hawa waliotofautishwa, kwa sababu kila fungu halifikii ile idadi inayotakiwa ifikiwe ili iwe ni wajib kutoa zaka. Kwa hiyo hii ni katika mifugo. Kama nyinyi mmechanganya wanyama wenu na ndiyo staili yenu, unapokaribia wakati wa zaka msitenganishe, ibaki hivyo, ili anayekuja azingatie kwamba hii ni mali ya mtu mmoja, apige hesabu ya namna hiyo. Na kama nyinyi mmetofautisha mifugo yenu, yale masharti tuliyoyataja hayapo, Usifike msimu wa kutoa zaka mkamfanyia ujanja Allah azza wa jalla, hapo itakuwa mnakosea. Tayeb, hii ni katika mifugo. Katika mali nyingine tofauti na mifugo, tuje kwenye kampuni au mashirika. Mko watu wawili watatu, mmefungua biashara, biashara imekwenda, mwaka umezunguka, mnatakiwa mtoe zaka, kwa sababu mashirika ima ni kibiashara au mashirika, kuna yale mashirika yanaitwa mashirika ya kheri, NGOs, wanatumia majina hayo, na sisi tutumie jina hilo hilo. Kama kuna taasisi labda lengo lake ni kuchukua sadaka kwa ajili ya kuwafikishia wahitaji, kwa mfano, hili shirika liwe na hela litakavyokuwa, hili halitoi zaka, sababu asili ya ile mali ni wakfu, sio milki ya mtu, inatakiwa iwafikie wale wakusudiwa. Inawezekana labda Masjidi Nur ni jumuiya au taasisi au vyovyote, imepata namna, imepata misaada mingi sana, lakini ile misaada imepitishwa pale ili ikawasaidie wale wahitaji, iwe ni mayatima, wazee, wajane na mfano wake. Imelala bilioni 1 kwenye akaunti ya Masjid Nur, imezungukwa na mwaka. Tunakuja kuangalia bado iko hela ambayo inaweza kutolewa zaka. Je, tunatakiwa tutoe zaka? Aljawabu la. Sababu mwenye ile mali ni nani mpaka umwambie atoe zaka? Kama ni mwenyekiti, mwenyekiti akibadilishwa haondoki na ile hela. Kwa hiyo ile hela imewekwa kwa ajili ya kutumika kwenye mambo ya kheri, ile haitolewi zaka. Lakini tuje tuzungumzie haya mashirika ya kibiashara au kampuni za kibiashara. Watu wawili, tuchukue mfano tu mdogo, mmechanga mitaji yenu, mkafungua biashara yenu, biashara imekwenda vizuri, na katika mali zinazotolewa zaka ni mali ya biashara. Kwa baada ya mwaka kuzunguka tunafanyaje? Asili kila mmoja atoe zaka kwenye fungu lake, ndio asili. Sababu hata katika ugawanaji wa faida kwa mujibu wa vile tulivyowafikiana, lazima tutakuwa tunagawana kwa asilimia. Inawezekana kwenye asili ya mtaji mimi nimeweka 20%, wewe umeweka 80%. Bimaana hasara na faida tutagawana hivyo hivyo. Kwa hiyo 20% yangu itakuwa inakuwa kwa namna tofauti na inavyokuwa 80% yako. Na kwenye kushirikiana, sidhani kama mtafanya biashara alafu isijulikane huyu ana kiasi gani na huyu ana kiasi gani. Inatokeaga ile ambayo mmeanza tu kushirikiana hivi, lazima itajulikana. Kwa hiyo kila mmoja kwenye lile fungu lake, baada ya kuzungukwa na mwaka, atapiga hesabu zake binafsi, na kama fungu lake halifiki kiwango cha zaka, hatoi zaka. Kwa hiyo inawezekana mko wawili, sawa sawa, hisa zako hapo ni kidogo, mzunguko umekwenda, labda shughuli yako ulionayo ni hiyo hiyo, mwisho wa mwaka unaangalia ulichonacho, una milioni 5, mwenzako labda ana milioni 600 kwa mfano, yeye atatoa zaka, wewe bado hujafikia kiwango cha kutoa zaka. Tayib, kuna baadhi ya nchi wameweka utaratibu kwamba kampuni au shirika inalazimishwa, kampuni kama kampuni itoe zaka ya mali yake. Kwa hiyo ukiwa utaratibu umekaa hivyo, utaratibu ukiwa uko hivyo, ina maana hata wewe ambaye fungu lako halifikii huko, madamu una share pale, basi utaingia katika wale ambao wametolewa zaka na kampuni. Lakini asili katika hili, kila mmoja atoe kwa mujibu wa fungu lake, na hii ndiyo sahihi, sababu huwezi kutoa zaka katika kitu ambacho si milki yako. Hapa kuna kuja utata kwenye mali ya kurithi. Mali ya kurithi, yule mmiliki wa awali akishakufa, urithi umetoka au umiliki umetoka kwake, umekuja kwa nani? Kwa warithi wake.
Na ndio maana katika vitu vinavyotakiwa kufanyiwa haraka pia ni pamoja na kufanya haraka kugawa mali ya kurithi. Maana kadri tunavyoendelea kuchelewa ndio tunatengeneza mizozo ya kisheria. Kama sasa hukumu hii itakuwaje, swala hili litakuwaje? Maana kuna mtu karithi lakini hana, hakioni hicho alichokirithi. Akiangalia mali iliyoachwa na baba yake, mama yake, nani yake katika wale anaowarithi ni nyingi, lakini hana kitu. Inawezekana kuna mwamba mmoja kaikalia tu pale anatasarraf vile anavyotaka. Kwa hiyo dhulma hii inazalisha migogoro mingine mingi. Lakini ala kulli hal, nukta ya msingi, mali ya kurithi asili yake anapokufa huyu mmiliki wa awali, tayari umiliki unahamia kwa warithi wake. Kwa hiyo ndio kama ndio unaanza kumiliki kwa namna hiyo, ndio mali yako ya kwanza unaanza kumiliki. Huyu mzee akifa tu au huyu unayemrithi akifa, wewe tayari una hela, hata kama hujajua ni kiasi gani. Kama kuhesabu mwaka, wanasema unaanza kuhesabu kuanzia hapo, hata kama hela hujaitia mkononi. Mmekuja kugawana baada ya miezi miwili mitatu, ina maana kwenye hesabu zako za kumiliki mali zinarudi huku nyuma. Japo wapo baadhi ya wanazuoni waliosema utaanza kuhesabu baada ya kuitia mkononi, lakini madamu wewe ni mmiliki wa ile mali tangu huyo mliyemrithi alipokufa, basi huenda ikawa sahihi kuanza kuhesabu tangu pale alipokufa. Kwa hiyo pale mtakapokuja kugawana, unajua kabisa hisabu yangu ya zaka inaanzia kipindi fulani, leo nimeipokea, bado mwezi mmoja natakiwa niitolee zaka kama inafika kiwango. Lakini kama una mali nyingine, ina maana hii ya kurithi itaingia kwenye asili ya mwaka ya hiyo mali nyingine ulio nayo. Lakini kama ndiyo mali ya kwanza, utaanza mwaka wake pale unapoanza kuimiliki, na unaanza kuimiliki baada ya mmiliki wa awali ambaye wewe unamrithi baada ya yeye kufariki. Taibu, unakuja mzozo hapa, tumechelewa kugawa mali ya mirathi kwa moja kati ya sababu mbili, ima kwa uzembe tu au kuna mtu alitukwamisha. Yote haya yanatokea. Kuna wengine inakuwa uzembe tu kwamba hawacha tuendelee, kila mtu yuko vizuri tuendelee. Lakini mara nyingine kuna mtu anakuwa ameikalia ile mali, kila mkifurukuta hamtoi pumzi. Ikiwa ni hili swala la mwanzo kwamba ni uzembe wenu tu hamkugawa mali, maana ule utoaji wa zaka haukuepuki hapo tena, kila mwaka katika hesabu zako ilitakiwa na ile pia uihesabu kuwa ni mali yako, uingize katika hesabu za ujumla. Lakini ikiwa kuna mtu ndo amewabania, mmoja katika ndugu au katika warithi amewabania, wanasema hii itafanana, baadhi ya wanazuoni wanasema itafanana na mali unayodai na unadai kwa mtu ambaye kulipa ni vigumu, na mali ya sampuli hiyo haihesabiwi katika mzunguko wa kila mwaka, lakini pale utakapoipata utaitolea zaka ya mwaka huo, unakuwa huna deni huko nyuma. Tumeeleza katika zaka ya daini kwamba kama kuna mtu unamdai na unatarajia atakulipa, unapofanya mahesabu yako kile unachokidai na unatarajia kulipwa pia utakizingatia hata kama hunacho mkononi. Lakini unamdai mtu na huyo mtu ni mtata, yani kulipa ni asilimia kidogo, akikulipa utashukuru, lakini inafika wakati ushamkatia tamaa. Deni la sampuli hiyo hulihesabu kwenye mali ulionayo, lakini siku ukilitia mkononi utalitolea zaka ya mwaka huo. Kwa hiyo anasema hivi hivi katika mali ya mirathi. Mara nyingi mali ya mirathi inapoendelea kubaki inafanana na aina ya kwanza ya mali inayochanganywa ambayo inaitwa khaltatu a'yan. Mzee kawachia gorofa labda, lakini katika hili gorofa unajua kiasi chako ni nini, yani unamiliki nini katika hili gorofa. Au kawachia biashara kubwa, unamiliki nini katika hii Biashara kubwa, mali yako ni kiasi gani? Kwa hiyo tukigawa mali mapema, kila mtu atajua chake na ataweza kutoa zaka. Lakini tukichelewa, wanasema yule anayetuchelewesha anatutia madhambini, na sisi wengine hatujui tunatakiwa tutoe kiasi gani, kwa sababu tunamiliki jina lakini hatumiliki uhalisia. Kuepukana na changamoto zote hizi, namna pekee kama mali itaendelea kusoma kama mali moja, iwe kila mtu ameshajua fungu lake, kwamba mzee alikuwa na hii biashara, hela inayozunguka hapa ni milioni 50. Kwenye milioni 50 yako 5, yako hii, yako hii. Kwa hiyo jamani, biashara inaendelea kwa mantiki hiyo. Sasa tunakuwa washirika, eh? Kwamba hata tunapopata faida tunagawana kwa hizi asilimia, tunapopata hasara tunagawana kwa hizi asilimia. Hapa itakuwa kila mtu ameshajua chake, na mwisho wa mwaka anapambana na hali yake. Kwa tofauti kubwa iliyopo kwenye wanyama na mali nyingine, mali nyingine tunapozichanganya mwisho wa mwaka kila mtu anarudi kwenye asili ya kile chake, lakini mifugo tunapoichanganya inahesabika kama vile ni mali ya mtu huyu, mali ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwenye mifugo kuna wepesi, na inawezekana wepesi huu umekuja kwenye mifugo kwa aina ya ufugaji iliyokuwepo labda wakati huo na labda iliyopo mpaka hivi sasa. Na kwenye mali imezingatiwa share ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu ndio asili. Watu wanaposhirikiana kwenye biashara, kila mmoja anaingia kwenye hiyo biashara akiwa anajua fungu lake, matarajio ya faida na kile kinachoweza kutokea kama hasara. Albabu alkhamis, mlango wa tano, fi zakati alfitri. Tuanze kuzungumzia zakat alfitri. Huu mlango wa zakatul fitri unaingia hapa, alafu baadaye utakuja mlango wa sita ambao ni ahlu zaka, wale ambao wanastahiki kupewa azaka. Na imepenyezwa hapa zakat alfitri ambayo ni aina ya pili ya zaka, kwa sababu nayo ni zaka ambayo inakwenda kwa wapewaji pia. Kwa hiyo ni vyema tuizungumzie zakat alfitri ili tukija kuzungumzia nukta ya mwisho wanaostahiki kupewa zaka, inakuwa tunagusia kwenye zakatul mal na zakatul fitr. Qala wa yuqalu laha sadaqatul fitri, lakini pia inaitwa sadaka ya fitiri. Kwa nini hii imeitwa zakatul fitri au sadaqatul fitr? Fitri manake ni kufuturu, na tunajua munasaba wake. Hii zaka muda wake ni baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Kwa maana sasa mmefuturu, mmemaliza kufunga, mnaingia katika mwezi ambao si lazima kufunga. Kwa hiyo kwa munasaba huu ndio ikaitwa zaka ya kufuturu, kula yani. Qala wasumiyat bidhalika liannaha tajibu bilfitri min Ramadan. Anasema imeitwa zakat alfitri kwa sababu ni wajib pale mtu anapofuturu, anapoingia kipindi cha kula baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan. Na zakatul fitri ina nyakati tatu, tutakuja kuziona hizo nyakati, lakini imebaki katika asili yake jina hili la zakatul fitri, kuangalia moja ya wakati wake ambao ndio wakati wa wujub. Wanasema zakatul fitri una wakati wa kufaa kutolewa, una wakati wa lazima kutolewa, ina wakati wa fadhila. Zakatul fitri ina nyakati tatu. Kuna wakati inafaa kutoa lakini si lazima. Wakati gani? Siku mbili kabla ya kumalizika kwa Ramadhani, kuanzia mwezi 28. Huu unaitwa waqtul jawaz, inafaa. Waqtul wujub, wakati ambao ni wajibu sasa kutoa, ni kuanzia siku ya mwisho ya Ramadhan baada ya jua kuzama. Labda leo tujalie ndio Ramadhani ya mwisho, kesho Idi, eh? Kwa hiyo kuanzia huu usiku unakuwa ni waqtul wujub. Halafu kuna wakati wa fadhila. Wanasema wakati wa fadhila ni asubuhi ya siku ya Idi kabla ya swala ya Idi. Kwa mfano tuliotoa dhimana, kesho asubuhi kabla ya swala ya Idi ndio wakati wa fadhila. Japo wakati wa fadhila pia ni wakati hatari. Kama hakuna maskini unayemjua, ndo wale wanaokuja na zakat alfitri.
Kwenye musalla wa Idi. Hakuna namna sasa zaidi ya kusaidiwa, inabidi patengenezwe pale wakala kwamba jamani, tunapokea zaka zenu kwa niaba ya maskini, watu wakatolee pale. Lakini ule umeitwa wakati wa fadhila, kwa sababu ndio kipindi ambacho hasa yule maskini anahitaji. Kwa hiyo lengo ni kumfikia yule maskini ambaye anapewa zakata alfitri kwa matumizi ya siku ya Idi. Ukimpa siku mbili kabla ya Ramadhani, inawezekana kwa uhitaji wake kama ni mchele akautafuna, lakini ukimpa asubuhi ya siku ya Idi, huyu hataki upika, ataupika siku ya Idi, na lile kusudio litakuwa limetimia. Aghnuhum ani sual, watoshelezeni wasiweze kuombaomba hiyo siku ya Idi, angalau wasiweze kuomba kwenye nini, hata kwenye chakula basi, sababu ni katika mahitajio ya msingi. Mtu anaweza kuvumilia kuvaa nguo hata ya mwezi uliopita hiyo siku ya Idi au mwaka uliopita, lakini hawezi kuvumilia kwamba kwa sababu Idi ya mwaka jana nilikula biriani na mwaka huu sina kitu, wacha ile biriani ya mwaka jana niihamishe leo nifanye kama vile nimeshiba. Haiwezekani, lazima atahitajia kula. Qala wala taalluqa laha bilmal, na hii zakat alfitri haina mahusiano na mali, ndio maana utajiri wake ni mdogo, sio mpaka umiliki hivyo na hivyo, mfanye biashara, hapana. Ukiweza kuwa au ukiwa na uwezo wa chakula cha siku moja, yani usiku na mchana, kinachokuwa zaidi ya hapo, wewe tayari ni tajiri kwenye zakat alfitr. Yani si una uwezo wa kununua chakula chako cha mchana na cha usiku, labda kawaida ni milo mitatu, yani una uwezo wa milo mitatu, kinachozidi kwenye uwezo huo unatakiwa utoe zakat alfitr. Na si lazima kwamba una mchele nyumbani, ule uwezo wako tu una hukumu kwamba mimi nina uhakika kwa kiakiba nilicho nacho, asubuhi nitakula inshallah, mchana nitakula na usiku nitakula, na nitakuwa na hakiba. Ile hakiba inawajibisha zakat alfitri juu yako. Qala wala taalluqa laha bilmal, na wala haina mahusiano na mali, ndio maana haitwi zakatul mali, hii inaitwa zakatul fitri. Wa inma hiya mutaalliqa bidhimma, inataallaq na dhimma, na mtu mwenyewe. Qala fahiya zakatun anil nafsi wal badan, hii ni zaka unayoitolea nafsi yako na kiwiliwili chako. Tayib, almas'ala alula au almas'alatu alula, kipengele cha kwanza kwenye zakatul fitr, fi hukmiha wa dalilu dhalika, nini hukmu ya zakatul fitr na ushahidi ni upi? Qala zakatul fitri wajiba, zakatul fitr ni wajib, ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu. Kwa hiyo sharti kubwa ni Uislamu. Ili iwe wajib juu yako kutoa zakatul fitri, Uislamu unatosha. Lima rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kwa kile kilichopokelewa na Abdullah ibn Umar radhi za Allah zimfikie yeye na babake, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka au sadaqat alfitri min Ramadan. Mtume alayhi salatu wassalam amewajibisha, amefaradhisha sadaqat alfitri ambayo ndio hiyo zakat alfitri min Ramadan, kutokana na Ramadan. Sa'an min tamri, kiwango chake ni pishi ya tende, au sa'an min shairi, au pishi ya shairi. Ala alabdi, ni wajib juu ya mtumwa madamu tu ni Muislamu, Walhurri, na yule aliye huru. Wadhakari, ni wajib kwa mwanamme. Waluntha, ni wajib kwa mwanamke. Wasaghiri, ni wajib kwa mdogo pia ambaye hata hajaanza kufunga. Walkabiri, na kwa mkubwa. Minal muslimina, katika Waislamu. Madamu wewe ni Muislamu, uwe wa kike wa kiume, mkubwa mdogo, huru au mtumwa, ni wajib kutoa zakat alfitr. Kwa hiyo hukumu yake ni wajib, na ushahidi ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, na hii ni katika hadithi mashuhuri kwenye mlango huu wa zakat alfitr, na ndiyo hadithi inayotajwa mno katika kuelezea hukumu ya zakat alfitri. Almas'ala athaniya, kipengele cha pili, shurutuha wa ala man tajibu, masharti yake na ni wajib juu ya nani kutoa zakat alfitr.
Qala tajibu zakatul fitri ala kulli muslim, wajib juu ya kila muislamu kutoa zakat alfitr, kabirin wa saghir, mkubwa na mdogo, wa dhakarin wa untha, wa kiume na wa kike, wa hurrin wa abdin, huru na mtumwa. Ushahidi li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma as-sabiq, wa ushahidi wa hadithi Abdullah ibn Umar ambayo tumeisoma muda si mrefu. طيب, lakini katika mambo ya kujua kwenye kipengele hiki, qala wa yustahabbu ikhrajuha 'anil janini idha nufikhat fihi ruhu, na inapendeza, sio wajibu, inapendeza kumtolea mtoto aliye tumboni, idha nufikhat fihi ruhu, madamu ameshafikia umri wa kupuliziwa roho huko tumboni. Qala wa huwa ma sara lahu arba'atu ashhurin, ni yule mtoto ambaye ana miezi 4 na kuendelea. Faqad kana salafu yukhrijunaha anhu, kwa sababu wema waliotangulia walikuwa wanawatolea watoto wachanga matumboni, kama thabata an Uthman wa ghairihi, kama ilivyothibiti kutoka kwa Uthman na wengine. Na wanasema alichokifanya Uthman ni katika mlango wa kuwasaidia maskini, sio katika mlango wa kuonyesha uwajibu. Kwa hiyo mtoto aliye tumboni hata kama ana miezi 8 si wajibu kumtolea zakat alfitr. Lakini ukiamua, uamuzi mzuri, kama uwezo upo, Kwanza mke wangu mjamzito, hapa nina watoto wawili, ngoja nimtolee na huyu aliyopo tumboni. Inapendeza kwa sababu naye pia ni binadamu, ashakuwa kiumbe hai. Ndio maana wameweka masharti ya miezi 4. Chini ya hapo hajapuliziwa roho, bado hajawa kiumbe aliyetimia. Lakini nukta ya msingi, mtoto aliye tumboni, hata huyu aliyemaliza miezi 4, si wajibu kumtolea zakat alfitr. Inapendeza, ukifanya umefanya kheri. Sababu katika malengo ya zakat alfitri Mtume alitaja malengo mawili makuu kwa wakati mmoja. Akasema tu'matun lilmasakin wa tuhratun lisaim. Ukilikosa hili, hili litapatikana. Hikma ya kwanza ni kwa ajili ya chakula kitakachowasaidia maskini. Lakini hikma ya pili, kutoa zakatul fitri kuna kwenda kumsafisha huyu aliyekuwa amefunga. طيب, huyu yuko tumboni, huyu anasafishwa kwa lipi? Kafunga funga gani? طيب, haya hikma hii haipo. Lakini je, tukimtolea hizo kilo mbili unusu kwa mfano, sitakuwa ni msaada tumempa chakula maskini? Ile hikma ya pili inapatikana. Tayib, basi tufanye hili la pili, na bado itaendelea kubaki kuwa ni khairi na thawabu kwa yule aliyotoa. Qala wayajibu an yukhrijaha an nafsihi, na ni wajib mtu ajitolee mwenyewe. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na awatolee wale ambao ni lazima kuwasimamia na kuwatafutia mahitajio yao, familia yako mfano, au wazazi wako uko nao, au wote katika familia ambao unawasimamia nyumbani kwako na dada yako, shangazi yako, mama mdogo wako, wako chini yako, hawa ni wajibu kuwatolea madamu dhima umeibeba wewe. Qala min zawjatin au qarib, anapozungumzwa yule ambaye yanakulazimu matumizi yake, anakusudia kama vile mke au jamaa yako au ndugu yako wa karibu. Wakadha alabdu, vile vile mtumwa unayemmiliki unatakiwa umtolee zakatul fitri. Qala fa inna sadaqatal fitri tajibu ala sayyidihi, huyu mtumwa unayemmiliki zakatul fitri anatakiwa atolewe na huyo bwana wake anayemmiliki. Taban huyu ni mtumwa, si mfanyakazi. Ni mtumwa, si mfanyakazi. Taib, hawa walioko katika nyumba yako, na inawezekana wengine hawapo nyumbani kwako, lakini wewe ndiye unayosimamia katika mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Manake mpaka unawasimamia, tunaamini kwamba labda wao hawana uwezo wa kujisimamia, lakini kama wana uwezo wakiamua kutoa wenyewe jaiz, na huenda ikawa ndio bora. Mkeo labda anajiweza, pamoja na kuwa una wajibu wa kumlisha, Wa kumvisha na yale mambo mengine kama tunavyojua, ikiwemo na kumtolea zakat alfitr. Lakini akiamua kwamba niache natoa mwenyewe, khalas, kutoa mwenyewe inaondosha ule uwajibu juu yako. Au inawezekana mwanao unaye wa form 4, wa form 3, bado anaishi nyumbani we, lakini ana akiba kidogo, akwambia baba, mwaka huu zaka natoa mwenyewe, ruksa. Atakuwa amekusaidia ule mzigo, lakini asili ya alwujub inarudi kwenye kichwa cha familia. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, laisa fil abdi sadaqa illa sadaqatul fitri, kwa mtumwa hakuna sadaka ya wajib kutolewa isipokuwa sadaqatul fitri, bimaana zakatul fitri. Qala wala tajib, katika masharti mengine, na wala si wajib illa ala man fadala an qutihi, isipokuwa yule ambaye ana ziada ya chakula chake, wa quti man talzamuhu nafaqatuhu wa hawaijuhu ad-daruriyya fi yawm al-eid wa laylatihi ma yuaddi bihi al-fitra. Ni wajibu kutolewa na yule ambaye ana nyongeza ya chakula chake, ana nyongeza ya chakula chake na chakula cha wale anaowasimamia, ana ziada ya chakula chake na wale anaowasimamia. Kwa hiyo kile kinachozidi mahitaji ya dharura kwenye ile siku ya Idi na usiku wake, kinachozidi atoe zakat al-fitr. Tayib, katika fiqh ngumu kwenye nukta hii na sharti hili, kuna mtu anapokea mpaka kinazidi, kaletewa na huyu, kaletewa na yule, inafika ile asubuhi siku ya Idi, maskini mmoja ana kilo 50. Huyu ashakuwa tajiri kwenye zakat al-fitr, na yeye anatakiwa atoe. Au hizo kilo 50 atakula hiyo siku ya Idi, si atakuwa na akiba? Na yeye ni wajibu kutoa, madamu bado yuko ndani ya muda, anatakiwa atoe. طيب قال فزكاة الفطر لا تجب إلا بشرطين. Kwa muktadha huu zakatul fitri si wajibu isipokuwa kwa masharti mawili tu. Sharti la kwanza alislam, ni Uislamu. Fala tajibu ala alkafir, si wajibu kutolewa na kafiri. Kwa bahati kuna wale wasiokuwa Waislamu wanapenda sana kufanya matendo ya Kiislamu, wengine mpaka wanafunga. Mnajua mwezi mzima mtu anafunga. Wewe Muislamu? Mimi sio Muislamu. Huyu somu yake sio makbul. Sababu katika masharti ya kukubaliwa matendo ni pamoja na Uislamu. Japo siku ya Kiyama yule ambaye hajafunga atahesabiwa na ataadhibiwa kwa kutokufunga, na huyu aliyefunga funga yake haina malipo kwa sababu amekosa sharti la msingi. Kuna mwingine Ramadhani imemalizika sikafunga, anataka atoe zakat alfitri. Akikuletea chukua, kama wewe ni mstahiki. Wewe sio Muislamu, mchele hauna dini. Sawa sawa, umeletewa mchele zakat alfitri, sijui kitu gani, chukua ule mchele kale, endelea na maisha, madamu hajauiba, hajamnyang'anya mtu, kanunua kwa pesa yake ya halali, kakuletea mchele, pokea mchele. Lakini yeye haikuwa wajibu kwake kutoa hiyo zakat alfitri. Kwa sharti la kwanza ni Uislamu. Sharti la pili, wujudu ma yafdhulu an qutihi, kupatikana kile kinachokuwa cha ziada katika chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha familia yake, wa hawaijihi al-asliya, na mahitaji yake ya msingi, fi yaumi al-eid wa lailati, kwenye siku ya Idi na usiku wake. Tabi, inawezekana ya chakula imepatikana, kuna kaakiba, lakini haka kaakiba kuna mambo mengine ya msingi unatakiwa uyafanye hiyo siku, kiasi ya kwamba na kenyewe yakatoshi, wewe bado si wa kutoa zakat alfitr. Kwa hiyo uwe na ziada ya chakula, na ile ziada haivutwi na matumizi mengine ya msingi katika siku hiyo ya Eid. Qala almas'ala thalitha, kipengele cha tatu baada ya kuona hukumu na masharti, fi hikmati wujubiha, hikma ya kuwajibishwa Zakat al-fitr. Kwa nini tutoe zakat al-fitr? Qala min al-hikami fi wujubi zakat al-fitr ma yali, miongoni mwa hikma za kuwajibisha zakat al-fitr ni pamoja na haya yafuatayo. La kwanza, tathiru saim, ni kumsafisha mfungaji, mimma asa an yakuna qad waqa fihi fi siyamihi, kwa kile ambacho kinatarajiwa huenda kimetokea katika funga yake kinachopunguza kidogo uzito wa ile funga, min al-laghwi warrafath, katika mambo ya laghu na upuuzi, kufanya sio au kusema sio, kuzungumza mabaya au kufanya mabaya ambayo hayabatilishi funga, lakini yanakwenda kuilainisha na kuipunguza funga kwenye ule uzito wake. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri ni kama vile msasa unakwenda kuisafisha ile funga yako. Lakini hikma ya pili, ighna'ul fuqara'i wal masakin ani suali fi yawm al-Eid, kuwatosheleza na fakiri na maskini ili wasiombeombe hiyo siku ya Idi. Haipendezi, japo kuna utaratibu wa Idi Mbaraka siku hizi. Imefanywa siku ya Idi ndio siku ya kuomba watoto mitaani kwa Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka. Mmoja alifuatwa Idi Mbaraka akasema kwao wapo nyuma, wanakusudia Eid Mubarak. Ni khairi hiyo, wanakuambia Eid Mubarak, na wao walitakiwa waombewe. Sasa sijui waliingizaje hela kwenye Eid Mubarak. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Watu wamezoea kwa Eid Mubarak, wengine min alfaizina. Haya maneno wema waliotangulia walikuwa wanaambiana, na hivi ndivyo walivyokuwa wanajibu. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Eidun Mubarak, sio Eid Mbaraka, Eidun Mubarak. Haya jamani, maneno ya kawaida, lakini kuna watu yanawapindisha ulimi. Mnaposwali Eid, wewe jaribu tu kuambia watu Eid Mubarak, ile taqabbal Allahu minna wa minkum. Kuna mtu anaitamka unashtukiza tu ashaimaliza, hujui ataka sema nini. Eid Mubarak sana minna wa minkum. Kwa hiyo ni maneno ya kawaida tunatakiwa tuyazoee, tuwazoeshe watoto wetu hivyo. Eid Mubarak baba, naambia taqabbal Allahu minna wa minkum. Eid Mubarak mama, mama mfano anaambia na mwanawe, na yeye aitikie taqabbal Allahu minna wa minkum. La bas, hakuna ubaya kuwazawadia watoto, lakini huu utaratibu wa kuombaomba kupitia Eid Mbaraka ndio kidogo napata mashaka nao, sababu hii si siku ya furaha, na katika vinavyowafurahisha watoto vipipipipi, vizawadi, vihela vidogodogo hivi, wanapata furaha. Kwa hiyo mara nyingine Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna minkum, kama una kizawadi cha kumzawadia mpe. Sema watoto nao wa siku hizi hatari sana. Hata ukimpa hicho kizawadi cha 500 na kutazama hivi, wewe baba, Eid Mbaraka, kuna Eid Mbaraka ya 500. Mtoto mdogo anashangaa eti kuna Eid Mbaraka ya 500. Wewe umetumwa na mamako. Kama ni wewe mtoto, mbona hii inakutosha? Kwa hiyo la kulli hal, si vibaya kuwazawadia watoto, lakini ni vibaya kuwaandaa watoto katika utaratibu wa kuombaomba siku zaidi, kwa sababu hata hao watu wazima wanapewa zakat alfitri, ambao labda ukiangalia wana haki ya kuomba kwa sababu hawana, lakini wanapewa zakat alfitri ili wasiombe. Kwa hiyo wakubwa wanaobedha matumizi ya familia kama wanapewa hii ili wasiombe, mimbabi aula watoto wasiombe, lakini kama tunajua wataomba, mimbabi aula kuwapa hivi vitu kabla hawajaomba, ili tuwatengenezee furaha na tuwaondoshee mazingira ya kupenda kuomba. Kwa hiyo hikma ya pili ni ighnau alfuqara wal masakin ani sual fi yawm al-Eid, kuwatosheleza maskini na mafakiri wasiombeombe siku ya Eid. Siku hizi hakika tuna mtihani. Kila Eid ya Waislamu inakuwa ndio siku ya kuomba. Tuna Eid ya wiki sisi. Siku gani Eid ya wiki? Ijumaa. Katika siku ambazo ombaomba wanakithiri mijini ni siku ya Ijumaa, na wote wanakuwa na mionekano ya Kiislamu, hasa kina mama, vishungi vyao, vibaibui vyao, na wengine wala hawahusiani na Uislamu, wanakuja kutuharibia tu. Katika Uislamu jamani, hatuna utaratibu huo kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya kuomba. Na katika Uislamu anayeomba ni yule mwenye uhitaji na hana namna ya kutatua zaidi Ya kuomba, na anatakiwa aombe kwa kadri ya haja, akipata kinachomtosha nyumbani. Lakini leo wanaomba wengi inakuwa lengo lao si kupata kile wanachohitaji, inakuwa ile kama vile biashara. Wako waliojaribiwa, unataka kumtoa kwenye ombaomba, unampa kishughuli ambacho unajua kitaendesha maisha yake, anaikimbia kazi, kesho unamkuta barabarani. Nasema hii ya barabarani imetoka kijasho, unakinga mkono tu, unamiminiwa. Wewe ni habari yako baba, saidia. Akishaweka kwenye kibakuli, asante, Mungu akulipe. Leo kwenda kupeana kazi za kutoa na majasho kwa mshahara mdogo, nani anataka? Anayewaomba watu ili akithirishe kile alichonacho anamkosea Allah. Lakini yule ambaye atakuwa na dharura ya kuomba aombe kwa kadri ya haja. Qala wa idkhalu sururi alaihim, lakini pia zaidi ya kuwatosheleza ili wasiombeombe ni kuwaingizia furaha, kwamba anajua leo nina mchele angalau wa kupika cha mchana. Liyakuna al-Eid yawma farahin wa sururin li jami'i fi'ati al-mujtama, ili siku ya Idi iwe ni siku ya furaha kwa aina zote za makundi yaliyopo katika jamii. Tajiri atafurahia kwa kiasi chake, maskini atafurahia kwa uwezo wake na kile alichojaliwa. Qala wadhālika li hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na haya tuliyataja katika hikma ni kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas pale aliposema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri tuhratan lisaimi min allaghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin. Na tumeashiria hadithi hii, Mtume alayhi salatu wasalam amewajibisha kutolewa zakatul fitri ili imsafishe yule aliyefunga kutokana na maneno ya kipumbavu na vitendo vya kipumbavu visivyokuwa vya sawa, wa tu'matan lilmasakin, lakini pia iwe ni msaada wa chakula kwa maskini. Hikma ya tatu, qala wa fiha, na katika kutoa zakatul fitri idharu shukri ni'mati llahi ala al-abdi biitmami siyami shahri Ramadhan wa qiyami, kuna kudhihirisha kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema aliyokuneemesha ya kukamilisha kufunga mwezi wa Ramadhan na kusimama kisimamo cha Ramadhan na ibada mbalimbali ndani ya Ramadhan. Qala wa fi'li ma tayassara min al-a'mali as-salihah fi hadha ash-shahr al-mubarak, lakini pia kuna kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kukufanyia wepesi kutenda matendo mema ndani ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo inasimama nafasi ya shukrani, tena shukrani kwa vitendo. Na hakika katika mambo yanayowajibisha juu yetu kumshukuru Allah ni pamoja na Allah kukupa taufiki ya kufanya khairi fulani. Unatakiwa umshukuru Allah juu ya hilo. Ndio maana wanasema katika ibada ambazo zinazalazimiana na mja ni pamoja na ibada ya shukrani. Kwa nini? Anasema Ibn Qayyim, kwa sababu unapomshukuru Allah azza wa jalla juu ya kukupa taufiki kufanya khairi fulani, hiyo shukrani uliyomshukuru ni taufiki pia inayotoka kwake. Kwa hiyo hiyo shukrani inahitajia shukrani, si ndio? Na hiyo shukrani ya pili nayo inahitajia shukrani, na shukrani ya tatu inahitajia shukrani. Kwa hiyo kila shukrani inahitajia shukrani. Na tunaposema shukrani au kumshukuru Allah, si kusema tu alhamdulillah. Yani mfano, ngoja tuzitengeneze hizi step. Kwa mfano, huna kazi, pambana pambana, umepata kazi, si neema hiyo? Unamshukuru Allah kwa kukupa hiyo neema. Lakini ukweli wa shukrani, kile unachokipata sasa kutoka kazini ndio itaonekana shukrani yako. Kama ni kamshahara unakatumia kwa namna sahihi, unayafanya yale ambayo Allah anayaridhia. Labda umetenga fungu lako la sadaka, ile kupata taufiki ya kutenga fungu la sadaka ni kheri nyingine hii, nayo pia inahitajia shukrani. Na huenda katika shukrani zake ni kuto kumsimanga yule unayempa au kumtangaza yule unayempa.
Na aina hii ya shukrani nayo pia inahitajia shukrani nyingine, wa hakadha. Kwa hiyo neno shukrani litabaki kuwa ni moja, lakini inawezekana kila hatua inahitajia aina ya shukrani tofauti na hatua nyingine. Yani huna kazi, umepata kazi, kusema alhamdulillah sawa, inawezekana ikatosha, inawezekana ikatosha, inawezekana. Lakini huna hela, umepata hela, hivi alhamdulillah inatosha kwenye kumshukuru Allah kwenye neema hii? Taib, tutoke kwenye hela huko, naona hamtaki kusema. Tuje kwenye huu msikiti. Labda hapa kabla hapajawa na msikiti miaka hiyo, mfano tulikuwa na dhiki, tukitaka kuswali jamaa tunaenda mbali, hatimaye msikiti umepatikana. Si neema hii? Sasa kumshukuru Allah juu ya neema ya msikiti tunatakiwa tufanyeje? Tuseme tu alhamdulillah. Kwa inawezekana huko pale inaadhiniwa alfajiri, alhamdulillah, mtaa wetu na msikiti, na adhana inaadhiniwa kwa muda, na mimi napata kuamka kufanya mambo yangu. Umeikufuru hii neema. Unatakiwa uitumie vilivyo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha huu msikiti kiibada. Wewe si ni jirani wa msikiti? Na katika watu ambao wana haki na misikiti ni majirani wa misikiti. Kwa hiyo hakadha. Ndio maana tunarudi katika hii hikma ya tatu kwenye kutoa zakatul fitri, kumebeba maana ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Unafurahia kwamba Allah amekujalia na wewe umeumaliza vizuri mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kusema alhamdulillah haitoshi, natoa hii zakatul fitri shukran lillahi azza wa jalla ala ni'mati itmami as-siyami. Namshukuru Allah juu ya neema ya kukamilisha kufunga. Na mwalimu mzuri wa shukrani ni Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume kapewa vingi vya kushukuru, Lakini katika alivyopewa ni kufutiwa madhambi yake. Yeye kafutiwa yaliyopita na yatakayokuja akiwa bado yuko hai sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hii ni neema kubwa sana. Shukrani yake ilikuwaje? Alisema alhamdulillah, nakushukuru Allah umenisamehe, alhamdulillah. Hapana, haikuishia hivyo. Alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa kwa nini unasimama mpaka miguu inavimba wakati Allah amekusamehe madhambi yaliyopita na yatakayokuja, akasema afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye shukrani? Ala, kumbe hiyo tabu yote alikuwa ndo anamshukuru Allah hivyo. Hiyo kusimama usiku ilikuwa ndio shukrani, ndio shukrani yenyewe. Unaonaje kama mimi nitakudhamini maisha yako, nikwambie wewe wala usipate tabu, kila mwisho wa mwezi pitia ofisini pale, utapewa baksha yako, itakuwa ina milioni 1.5. Si inakutosha yeye kwa mwezi? Inatosha. Basi kila mwezi utakuwa unapita pale. Hivi ukiniambia asante tu utakuwa umenishukuru kweli? Kibinadamu binadamu ile. Usinisujudie, haifai. Lakini wewe ukiambiwa tu asante na hisani yote uliyoifanya hii, asante tu, na kila mwisho wa mwezi unapitia bahasha pale ina 1.5, ubinadamu unakataa. Yani automatic utajikuta wewe umekuwa, sijui tutumie lugha ya Kiislamu, umekuwa kijana wa huyu mtu. Utakuwa tayari kumsaidia kwenye kazi zake, utakuwa tayari kuwa karibu naye, atakuwa tayari, utakuwa tayari anapokuhitajia muda wote. Eh bana, na jambo langu moja mbili tatu, unaweza ukanisaidia? Akwambia mzee, wewe sio kuomba, wewe ni kusema tu. Sasa ukishaambiwa wewe sio kuomba, wewe wa kusema, manake huyu anakushukuru kwa kile ambacho umemtendea. Na anaweza akakutafuta, mzee, umeamka salama, kuna lolote bwana? Ndo anaendelea kukushukuru huyo. Lakini kama atasema asante alafu kesho mnakutana hakutambui, hana msaada wowote kwako, sio nia yako kwamba iwe hivyo, umemsaidia labda kwa nia nzuri, lakini ule ubinadamu na maisha ya shukrani huwa inatengeneza baadhi ya vitu, kutengeneza uhalisia wa nini, wa shukrani. Na katika vitu vibaya ni kukufuru neema. Kukufuru neema ulizoneemeshwa na Allah, Kukufuru neema zilizopitia kwa binadamu mwenzako pia. Hii yote ni kufuru ya neema. Mtume alayhi salatu wassalam amesema wanawake watakuwa wengi sana motoni, na katika mapungufu walionayo ni kukufuru neema za waume zao. Kukufuru neema za waume zao. Kuna watu hapa vichwa vinawauma, wengine bado wapo kazini, na ukiangalia heka heka zote anafikiria nyumbani kuna mke, nyumbani kuna watoto, acha nipambane kazini ili njia ya kwenda uani isiote nyasi. Sasa mwanamke unaweza ukamfanyia mema miaka na mikaka, umekuja kukwama siku moja, ataka chipsi kuku, ukamwambia mke wangu vumilia, mwezi huu mambo sio mazuri, hebu tusikilizie Januari, anaiomba Novemba, unaambia chips kuku tusubirie Januari. Sikia mwanamume gani hata chips kuku inakushinda. Ah jamani, kwa dharura hii iliyotokea leo ndo nimekuwa sawa mwanamume tena. Sasa hii ni kufuru, kufuru neema. Unapofanyiwa ihsan, mlango wa wema, umshukuru yule aliyokufanyia ihsan. Hii ni binadamu kwa binadamu, lakini tuliofanyiwa na Allah azza wa jalla ni mangapi? Na hizi ibada zote tunazozifanya leo ingelikuwa hazina malipo zaidi ya kuwa tunamshukuru tu Allah, ingekuwa ni stahiki yetu, na pia ingekuwa mlango wa shukrani hatujautendea kazi. Kuna bwana mmoja alikuwa safarini, mmoja katika wema aliyotangulia, mwanawe kaanguka, kapigwa hivi teke na farasi akafariki, na yeye si kapata maradhi gani, akakatwa mguu. Lakini mwisho watu wakamsikia anasema alhamdulillah, namshukuru Allah. Akaambiwa matatizo yote ulionayo unamshukuru Allah kwa lipi? Anasema kwenye watoto nilikuwa na 7, kachukua mmoja kanibakishia 6. Sasa kwa hii 6 nisiseme alhamdulillah jamani, angechukua wote hawa. Kwa hiyo Allah akanichukulia kidogo katika neema nilizo nazo, alhamdulillah. Lakini kwenye viungo hivi miguu na mikono nina viungo 4. Kwenye vinne Allah akaniondoshia kimoja, tukanibakishia vitatu. Alhamdulillah kwa hichi kilichobaki. Tuna ubavu wa shukrani wa namna hiyo, tunaweza kumshukuru Allah kwa namna hiyo. Kama hatujafikia tunatakiwa tufikie namna hiyo. Ndio maana wanasema katika kanuni za kuyaona maradhi uliyopewa kuwa ni ya kawaida ni kutathmini kile kilichobaki na kuangalia pia yale maradhi ulionayo. Unaumwa kidole kimoja tu unalia, ungeumwa vyote vitano. Unaumwa sikio moja linakuumiza, ungeumwa yote mawili. Kwa hiyo kila janga unalolipata kuna sehemu ya nafuu unayo ya kushukuria, lakini kila tatizo unalolipata ilikuwa inawezekana upate kubwa zaidi ya hilo. Ilikuwa inawezekana kabisa. Pata matatizo, una kibanda chako huko sokoni, umeingia moto, umeunguliwa na kila kitu. Hili si tatizo kubwa? Umelaza hela yako nyingi hapo, yote imeungua. Lakini nyumba yako si ipo, mke wako si yupo, watoto wako si wapo. Huyu alopitisha moto huku alikuwa hawezi kupitisha moto nyumbani kwako? Alikuwa anaweza. Kwa hiyo kumbe ilikuwa hii changamoto ilikuwa inaweza kutokea kubwa kuliko hii iliyotokea. Kwa hiyo mshukuru Allah kwa kile kiasi alichokupa, maana alikuwa anaweza kukupa kikubwa zaidi ya hicho. Una shida, jicho moja labda limeumia, halioni, umekuwa chongo, basi inawezekana ikawa kesi mwaka mzima. Alikutia chongo jicho moja, alikuwa hawezi yote mawili? Alikuwa anaweza, mbona akakutia kwenye moja tu? Bado anakupenda, anakufanyia wepesi. Umepoteza yote mawili macho, huoni, lakini mashallah unasikia, unanusa, una miguu yako, unatembea. Kwa hiyo kila mtihani unaopewa fikiria, hebu kwa namna hii, Allah kakuachia vingapi katika hiki kidogo ambacho amekutilia mtihani.
Kwa hiyo hikma ya tatu ni idharu shukri ni'matillahi ala al-abdi, ni kudhihirisha shukrani ya kumshukuru Allah juu ya neema aliyokuneemesha ya kuumaliza mwezi wa Ramadhan. Ameeleza Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Lataif al-Ma'arif, akinukuu maneno ya wanazuoni, naye pia ni mwanazuoni. Wanasema ahlul ilmi, katika alama za kuonyesha umekubaliwa khairi uliyoifanya ni kufanya khairi baada ya hiyo khairi, na katika alama za kuonyesha khairi uliyoifanya imekataliwa ni kufanya shari baada ya khairi. Kwa hiyo huenda kupata taufiki ya kutoa zakat alfitri ikawa ni ishara kwamba labda ile funga uliofunga kuna namna itakuwa imepokelewa na Allah azza wa jalla mpaka nikufanyie wepesi wa kutoa zakat alfitri. Taifunga ya Ramadhan wanasema inafanana na ibada nyingine kadhaa, imewekewa visapoti, vitu vya kuisapoti kabla na baada. Na hiyo anasema ahlul ilmi, umewekwa huu utaratibu ili kuitia nguvu funga yenyewe, lakini ili kumdhoofisha shetani. Kabla ya funga ya Ramadhan kuna funga ya Shaaban, na mwezi wa Shaaban ni miezi ambayo Mtume alikuwa anafunga sana, japo alikuwa afungi mwezi mzima. Taban ameeleza hikma katika hilo. Na baada ya Ramadhan kuna funga ya Shawwal. Kwa hiyo funga ya Shawwal wanachukulia kama vile ni kablia ukilinganisha na sala na ya Shaaban, na ya Shawwal inakuwa kama vile baadia. Unamvunja makali sheitan kuelekea Ramadhan, unamnyima fursa sheitan baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo funga ya Shawwal inakuja kusapoti funga ya Ramadhan, kama ambavyo zakat alfitri inakuja kusapoti funga ya Ramadhani, ili iwe ni funga ambayo ina afya. Almas'alatu rabi'a, kipengele cha nne, miqdaru alwajibi wa mimma yukhraj, kile kiasi ambacho ni wajibu kutoa kwenye zakatul fitri, unatoa kiasi gani na kitu gani kinachotolewa, kiasi na aina ya kitu. Qala alwajibu fi zakati alfitri sa'un min ghalibi quti ahli albalad min burrin au sha'irin au tamrin au zabibin au aqitin au urzin au dhurra. Kiasi kinachotolewa kwenye zakatul fitri ni pishi moja ya chakula kinachotumika sana katika mji husika, iwe ni ngano ya punje, shairi, tende, zabibu, maziwa yaliyogandishwa, mchele, mahindi. Imetajwa aina ya vyakula, na vingine kwetu hapa sio vyakula. Sawa sawa, hayo maziwa mgando sio chakula, zabibu kwetu sio chakula, tende kwetu sio chakula, lakini inawezekana kuna jamii hivi kwao ni vyakula. Sisi kwetu ni mchele labda na mahindi hapa na ngano labda katika vilivyotajwa. Lakini imetajwa chakula ambacho kinaliwa na watu wa mji husika, na chakula tunachokula sana sisi siku zaidi katika miji yetu na jamii zetu ni chakula kinachotokana na mchele, na huenda wengine siku zaidi wanakula ugali. Kwa hiyo wakipeana mahindi hamna shida. Hata kwetu kutoa zakat alfitri hamna shida, mtu atapika ugali atakula, lakini sana sana siku ya Idi watu wanakula nini? Wanakula wali. Basi aula zaidi kutoa mchele au ghairi dhalika, au vyakula vingine tofauti na hivi vilivyotajwa. Lithubuti dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam fil ahadithi sahiha ka hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhum almutaqaddim, kwa kuthibiti hilo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwenye hadithi sahihi kama vile hadithi ya Abdullah ibn Umar iliyotangulia mwanzo mwa mazungumzo haya zakatul fitr. Qala yajuzu an tu'ta aljamaa zakat alfitri au yajuzu an tu'ti aljamaatu zakata fitriha li shakhsin wahid, inafaa pia kundi la watu kutoa zaka yao zakat alfitri likampa mtu mmoja. Inafaa ima tumekusanya au mtu mmoja mmoja akampelekea huyo huyo, inajuzu. Wa yuti alwahidu zakatahu lijamaa, na inafaa kwa mmoja kutoa zaka yake kwa zaidi ya mtu mmoja, kwa kundi.
Qala wala yujzi'u ikhraju qimati at-ta'am, na wala haitoshelezi kutoa thamani ya chakula, gharama yake. Unatakiwa utoe zakat al-fitri mfano kilo 2.5 ya mchele, ukasema kilo shingapi? Kilo 2000. Kwa hiyo hapa wajibu juu yangu ni 5000, ukampa maskini hii 5000. Hawa wanasema haifai, japo ni swala lililo na ikhtilafu kwa wanazuoni, lakini kurudi kwenye asili ndio aula, ili kutoka kwenye mashaka na kusimama upande salama. Asili ni chakula, toa chakula. Wengine huuliza kwamba sasa ukimpa chakula atapata wapi hela ya nyama? Atapata wapi hela ya kuni? Atapata wapi hela ya mafuta? Tayib. Kwenye Eid al-Adha huwa tunatoa nini? Wale wanaochinja huwa mnatoa nini? Nyama. Mshawahi kujiuliza huyu ninayempa nyama atapata wapi hela ya mchele? Atapata wapi hela ya mafuta? Atapata wapi hela ya kuni? Au ukitoa nyama unarizika, unaona ushamaliza? Mnaotoa nyama jamani. Na siku hizi vichinjwa vimekuwa vingi, watu wanagawa kwa na tunapokea kwa furaha. Mbona hakuna hii ikhtilafu huku kwenye kugawa nyama? Watu wakasema msigawe nyama tu, badala ya nyama bora hiyo nyama iuzwe tu, ape hela. Watu wanapewa nyama na wanarizika. Lakini tukifika kwenye zakatul fitri kunakuwa na mzozo. Mchele utakuwa hutoshi, atakuwa hana hiki hana kile, huyu tumpe hela. Kwa hiyo asili, turudi kwenye ile asili ya chakula, japo sheria haikukatazi kumuongezea hicho unachoona anakosa. Kwanza umempa mchele, ukaona uongeze kwenye sadaka yako mafuta lita 1 haya hapa, hela ya mkaa au hela ya gesi, utakuwa umefanya kheri. Lakini swali jingine la kushangaza, huyu ambaye analeta fujo kwenye zakatul fitri, inawezekana umepita mwaka mzima, huyo maskini ambaye anamuona leo anauliza mafuta atapata wapi? Mwaka mzima alikuwa hajui mafuta anapata wapi, si ndio? Inafika siku ya Eid unaambiwa utoe mchele, unajiuliza huu mchele lakini ataupikaje? Wewe mwaka mzima ulikuwa unajua kwamba hata mchele anapata huyu. Na kama ulikuwa unajua anapata, ulikuwa unajua anapopika? Hujui. Kwa hiyo sheria inakwambia toa chakula, toa chakula. Huu mlango wa sadaka na mambo mengine umefunguliwa, haujawahi kufungwa huu. Kwa hiyo hata kwenye zakatul fitri tekeleza kile cha wajib, ukiamua kuongezea sadaka nyingine, wallah. Lakini ili kutoka kwenye shaka au la zaidi kutoa chakula, na hiki ndicho kilichokhitariwa na watunzi wa kitabu hiki. Qala wala yujizu ikhraju qimati at'am, na wala haifai, haitoshelezi kwa kutoa thamani ya chakula. Labda kama hiyo hela utampa wakala wako ili akakununulie chakula, yeye afikishe kwa yule mstahiki. Hii ni tofauti. Kwa bana Shabani, chukua 5000 hii, kanunue mchele kilo 2.5, mpelekee fulani. Kwa hiyo huyo fulani anayepelekewa mchele ndiye mkusudiwa. Huyu Shabani wa katikati ni kama katumwa kwenda kununua huo mchele. Laisa fi dhalika basi. Sababu mwisho wa siku kama wewe huna mchele, ina maana pia utatoa hela kwenda kununua mchele. Qala lianna dhalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kutoa tofauti na chakula ni kinyume na vile alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Waliannahu mukhalifun li'amali sahaba, na hii pia inapingana na kile walichokuwa nakifanya masahaba. Faqad kanu yukhrijunaha sa'an min ta'am, maana walikuwa wanatoa pishi ya chakula. Qala walianna zakata alfitri ibadatun mafruḍa min jinsin muayyanin wa huwa at-ta'am fala yujzi'u ikhrajuha min ghairi aljinsi almuayyan. Lakini pia kwa sababu zakat alfitri ni ibada iliyofaradhishwa kwenye kitu maalum ambacho ni chakula. Jamani, tumetoka kuona hapa aina za mali zinazotolewa zaka. Mfano kwenye wanyama, kuna zaka ya pundamilia, kuna zaka ya twiga, si wanaliwa wote hawa? Kwa hiyo kwa nini isitokee mtu ambaye anatakiwa atoe ngamia? Si kwani ngamia na twiga si ndio umo umo tu? Mimi natoa twiga baada ya ngamia, atakuwa akatoa zaka ya ngamia kweli huyo? Au kajifariji tu? Kwa hiyo kwenye sheria kile kilichowekewa utaratibu, fuata utaratibu. Ukijiongeza unaharibu. Siku moja Mtume alayhi salatu wasallam anahutubia Kwenye swala ya Idi, tena Eid al-Adha, akasema man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba an-nusuk, atakayeswali swala hii tunayoswali kisha akachinja, huyo amechinja udhiya. Bi maana ukiswali alafu ukachinja baada ya sala, hiyo ni udhiya. Akasimama bwana mmoja anaitwa Abu Burda ibn Niyar, akasema ya Rasulullah, mimi nilikuwa na kibuzi changu, kikondoo changu nimekichinja kabla ya swala, ili nyumbani wawahi angalau kuandaa supu ya kulia chapati, maini yale nyama laini zile zichemshwe haraka haraka, nikitoka musalla napata pa kuchovyea andazi. Na leo ni siku ya Idi, tatizo liko wapi ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia tilka shatu lahmin, huyo mbuzi uliochinja sio udhiya, hicho ni kitoweo tu. Hicho shida iko wapi? Mbona hii ni siku ya Idi? Shida muda ilikuwa bado. Angalia time tu, sio siku hata, ni nini? Ni time. Yani amechinja mnyama ambaye ndiye siku ambayo ndiyo, lakini muda sio. Bwana Mtume bila huruma akamwambia hicho ni kitoweo tu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa unapata tabu gani kutoa mchele? Kama inakupa tabu, toa mchele, toa na hiyo vingine, ili mchele uwe zakatul fitri mfano, haya mengine yatakuwa ni sadaka za kawaida. Kwa hiyo kwa sababu hii zaka inatolewa kwenye kitu maalum ambacho ni chakula, basi tukhtalifiane kwenye aina ya vyakula, tusikhtalifiane kwamba tutoe hela au tutoe chakula. Hili ni jambo ambalo tayari limeshapita. Muda unakwenda haraka, lakini bado kipengele kimoja naomba nimalizie kwa haraka haraka ili majlisi ijayo tuanze mlango wa sita, ahlu zaka, wale ambao wanatakiwa wapewe az-zaka. Qala al-masalatu al-khamisa fi waqti wujubiha wa ikhrajiha. Kipengele cha tano na cha mwisho leo biidhnillah ni kuhusiana na wakati ambao ni wajibu kutoa zaka, na hii nukta tumeishiria mwanzoni. Qala tajibu zakatul fitri bi ghurubi shamsi min lailatil Eid. Zakatul fitri ni wajib mara ya kuzama kwa jua siku ya kuamkia siku ya Eid. Liannahu alwaqtu alladhi yakunu bihi alfitr min Ramadan, kwa sababu ndio wakati ambao umefungua sasa, ushamalizana na Ramadhan. Waliikhrajiha waqtani, na kwenye kutoa kwake kuna nyakati mbili. Sisi tumetaja nyakati tatu, lakini hapa wakati wa tatu umekuja kwenye haya maelezo ambao ni waqtul wujub, japo hajahesabu katika zile aina tatu, ndio maana akatosheka na mbili, sababu ya kwanza kama vile ameiashiria. Qala waqtu fadilatin wa ada wa waqtu jawaz, wakati wa fadhila na kutekeleza ile ibada nyingine au ibada yenyewe, wa waqtu jawaz, na wakati ambao inafaa. Qala fa amma waqtu alfadila, ama wakati wa fadhila, fadhila bi maana ubora, wakati bora zaidi. Qala fa huwa min tulu'i fajri yawm al-eid ila qubayli ada'i salati al-eid, wakati huo ni pale linapochomoza jua alfajiri ya siku ya Eid, unaendelea huo muda mpaka kubaila, kabla kidogo ya swala ya Eid. Ndio maana kwenye Eidul Fitri, Eid baada ya Ramadhan, tunatakiwa tuvute kidogo muda ili watu wapate wasaa wa kutoa zakat al-fitr. Na tumeona huo mlango kwenye salat al-Eid. Na kwenye Eid al-Adha tunatakiwa tuvute kidogo chini, tuwahi kuswali ili watu wapate muda wa kutosha wa kuchinja baada as-salah. Qala li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Abdullah ibn Umar kuhusiana na wakati wa fadhila, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara bi zakati al-fitri qabla khuruji an-nas ila as-salah. Mtume alayhi salatu wasallam ameamrisha itolewe zakatul fitri kabla ya watu kutoka kwenda kwenye sala ya Eid. Kwa hiyo hiyo ni siku ya Eid. Qala wa amma waqtul jawazi, ama wakati wa kufaa kwamba sasa inafaa japo si lazima kwa wakati huo, fahuwa qabla al-Eid bi yawmin au yawmain, ni kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Na madamu uhakika ni 29, 30 ni matokeo. Yani 29 tuna uhakika inafika, lakini 30 haina uhakika. Kwa hiyo hata hizo siku mbili utazingatia ile idadi ya uhakika. Ndio maana tumesema 28, 29. Ikienda 30 zitakuwa zimekuwa tatu, ambapo hatukuwa na uhakika na hizo tatu. Qala fa huwa qabla al-Eid bi yawmin au yawmain, wakati ambao inafaa kutoa zakat al-fitr ni kabla ya Eid siku mbili au siku moja.
Lifili Ibn Umar wa ghairihi min as-sahabati lidhalik, kwa kuwa Abdullah ibn Umar pamoja na masahaba wengine walifanya hivyo. Qala wala yajuzu ta'khiruha an salati al-Eid, wala haifai kuichelewesha ukaitoa baada ya swala ya Eid. Fa in akharaha, kama ataichelewesha, طبعا bila ya dharura. Kuna dharura zinatokea, na katika dharura ni kuwa sehemu ambayo huna namna ya kutoa zakat al-fitr, si kwa njia ya simu wala kumpa mtu, wamekatikiwa na mawasiliano. Hii utakuja kutoa pale utakapopata namna, na itasabika kuwa ni zakat al-fitr. Ama kuakhirisha tu kwa khiari inaifanya hiyo zaka isiwe zaka, inakuwa nini? Qala fa in lakharaha, akiichelewesha, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, aitowe, lakini hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, haitachukua fadhila za zakat al-fitr. Wayathamu ala hadha ta'khir, na anapata madhambi juu ya huu ucheleweshaji. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, man addaha qabla as-salah fa hiya zakatun maqbula, atakayetoa zakat al-fitri kabla ya sala, hiyo ni zaka inayokubalika, imekamilisha vigezo na masharti. Wa man addaha ba'da as-salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayetoa baada ya sala, hiyo ni sadaka tu kama zilivyo sadaka nyingine. Atakayetoa baada sala, tatizo nini? Muda. Atakayetoa baada sala. Kwa hiyo kwenye dini hakutaki ujuaji, kunataka kufuata maelekezo. Fanya hii muda huu, fanya. Ukajiongeza ukaenda nje ya muda au kabla ya muda, ulibatilisha kile kinachokusudiwa. Leo hapa ndio tamati, lakini kabla ya kuhitimisha tupate mukhtasar. Tumeizungumzia zakatul fitri kwa ukamilifu wake, tukaona imeitwa zakatul fitri kwa sababu ina mahusiano na kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan, kwa maana ya kufuturu, na hukumu yake ni wajib, na masharti yake ni mawili: mtu awe Muislam na awe na chakula kilichozidi mahitajio ya msingi ya siku ya Idi na usiku wake. Hikma zake zimetajwa tatu. Kwanza ni kumsafisha mfungaji, kumtosheleza maskini asiombe, lakini pia kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Na kiasi cha kutoa ni pishi moja, na tumeeleza makadirio ya pishi kwenye kilogram, na inatolewa zakatul fitri kwenye chakula ambacho hutumika sana na watu wa mji huo. Muda wake wa kutoa, kuna muda wa fadhila ambao ni asubuhi ya siku ya Idi kabla ya sala ya Idi. Kuna muda wa kufaa ambapo ni siku moja au mbili kabla ya mwezi wa Ramadhan kumalizika. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Majlisi ijayo tunakamata mlango wa sita na wa mwisho kwenye kitabu Zaka, ambapo ni mlango unaozungumzia ahlu zaka, wale ambao wanatakiwa sasa wapewe zaka yenyewe, na yatagusiwa humu baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na kipengele hiki. Nasallallahu azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.